Kwa majina naitwa Dr. Geoffrey Kiaule, Mganga Mkuu wa Halmashauri ya Wilaya ya Songea. Leo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2024 tumekuwa na kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa lishe kwa robo ya tatu kwa maana ya Januari Machi katika mwaka wa fedha 2023/2024 ambacho kimeongozwa na Mheshimiwa Katibu Tawala wa Wilaya kama mwenyekiti wa kikao hicho. Kikao hiki kilikuwa kina lengo la kutathmini utekelezaji wa viashiria vya mkataba wa lishe. Tunapoongelea lishe tunagusia maeneo yafuatayo. Kwanza tunaangalia ukuaji wa watoto walio na umri wa chini ya miaka 5. Tunaongelea uwiano wa urefu na umri wao. Hiyo inatupa taswira ya kuangalia kama huyu mtoto ana urefu uliopungua au urefu uliozidi. Lakini pia tunaangalia uwiano wa umri na uzito, kujua kama mtoto ana ukondefu au tusema ana utapiamlo mkali. Lakini pia kwa watu wazima tunaangalia uwiano wa urefu na uzito. Hapa tunapata makundi yafuatayo. Tunapata wale ambao wana uwiano mdogo, hao wanakuwa na kipimo cha chini ya 18, yani uwiano tunaita BMI, Body Mass Index, uwiano wa uzito na urefu uliopo chini ya 18. Lakini wale wenye uwiano wa kawaida huwa tunahesabia kuanzia 18 mpaka 24.9, na uzito uliozidi ni kuanzia 25 mpaka 29.9, na uzito uliokithiri kuanzia 30 na kuendelea. Hiyo ni kwa kipimo cha uwiano wa uzito pamoja na urefu. Lakini kwa watoto kupata kipimo halisi cha kujua huyu mtoto kama ana ukondefu au ana utapiamlo mkali, huwa tunapima kizio cha mzunguko cha sehemu ya mkono kwenye bega. Hii tunaiongelea sehemu ya kati inayoonyesha kati ya kiwiko na bega. Ukipima mzunguko tunaita mid arm circumference kwa Kiingereza, ikiwa chini ya 11.5, huyo mtoto atahesabika kuwa na utapiamlo mkali na huyo atatakiwa kupata matibabu. Tunasisitiza watoto wa chini ya miaka 5 kuhakikisha wapate udumavu au utapiamlo mkali. Hii ni kwa ajili ya kuwalinda na udumavu. Na tunapoongelea udumavu, tunaongelea udumavu wa kimwili, wa kiakili, wa kisaikolojia. Hivyo vyote vinaangaliwa. Mtoto ambaye ana udumavu hawezi kuwa na uwezo mzuri wa kujifunza, hawezi kuwa na uwezo mzuri wa kusoma na kuelewa pale anapokuwa ameelekezwa. Ndiyo maana tunasisitiza kujikinga na utapiamlo katika umri mdogo. Lakini pia katika kujikinga hiyo tumekuwa tukihamasisha shule zetu zote za msingi na sekondari kuanzisha bustani za mboga mboga ili kuweza kuwapa chakula wanafunzi mashuleni. Lakini pia tumekuwa tukihamasisha shule zetu zote kuhakikisha watoto wanapata chakula mashuleni. Na hapa nitoe wito zaidi kwa wazazi, kuwaomba zaidi kuhakikisha kila mzazi anachangia chakula shuleni ili kuhakikisha mwanaye anapata chakula awapo shuleni. Hii itamsaidia kujenga afya njema, kumzuia na udumavu, lakini kumsaidia kuwa na utimamu na utulivu wakati wa kujifunza. Lakini pia tuihamasishe jamii kwa watu wazima kufanya mazoezi ya kutosha ili kuhakikisha uzito wao na urefu vinakuwa vinaendana, vinawiana, yani kuwa kati ya 18 na 24.9. Hii itasaidia kuwa na afya njema na kutukinga dhidi ya magonjwa ya sukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine yanayohusiana na uzito kukithiri au kuzidi.